Furahi ujio wako mahala hapa kwa sababu nina hakika utatoka hapa ukiwa una kitu ambacho umejifunza, lakini pengine kutoa maelekezo na mipango ya namna gani tunaendelea kulitunza ama kuyatunza makaburi haya ili yaweze kuwa kielelezo kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sisi Tanzania, nilikuwa naongea na wewe wakati unakagua, tulipata uhuru bila kumwaga damu. Tulizungumza kwa hoja, kwa nguvu ya hoja wakati ule baba wa taifa chini ya TANU, na tukapata uhuru wetu bila mapambano ya aina yoyote. Lakini tulipopata uhuru, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakufurahia uhuru wa Tanganyika ama Tanzania peke yake. Aliona kwamba Tanzania haitafurahia uhuru kama majirani zake ama ndugu zao katika Afrika wako huru. Ndio maana historia imeiweka Tanzania kwamba ni nchi ambayo mataifa mbalimbali hasa wenzetu wa kusini mwa Afrika waliweza kupata makazi hapa, wakapanga mikakati yao hapa ya namna gani wanaweza wakazikomboa nchi zao na kuwa huru kama ambavyo Tanzania ilivyoweza kufanikiwa kupata uhuru. Ndio maana leo tunaona tuna kaburi la mke wa kwanza wa rais wa Msumbiji hayati Samora Machel lipo katika eneo hili la Kinondoni. Yeye hakuhamishwa, amebaki hapa. Hii ni historia. Sasa mambo kama haya inawezekana watu wengi sana hawayajui. Kwa hiyo ujio wako utasaidia kutangaza kwamba eneo hili la Kinondoni hawajazikwa Watanzania peke yao, hawajazikwa watu wa Dar es Salaam ama na wa mikoa mingine peke yao. Wapo watu wengine mashuhuri waliotoa damu na jasho lao kupigania ukombozi wa mataifa yao, lakini bado hawakurudishwa kwenye nchi zao, wamezikwa hapa Tanzania. Nisipoteze muda, sisi wote tunataka tusikie kutoka kwako. Karibu sana uzungumze na hadhira hii.
Na nakupongeza sana kwa kazi, kwa sababu Kinondoni ni manispaa kubwa na tangu umekuwa meya kuna utulivu wa kutosha Kinondoni. Ukiona maji yametulia kwenye mtungi, ujue mtungi haupati bugudha. Mtungi ukipata bugudha maji hayatulii. Kinondoni imetulia. Hongera sana mstahiki meya, hongera sana sana. Na Waswahili tuna lugha tunasema imani huzaa imani. Naamini wana Kinondoni wameiona imani yako na imani itazaa imani.
Amin.
Nafikiri umenielewa.
Sana.
Na wana Kinondoni wamenielewa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tumekuja hapa kuangalia makaburi walikolazwa mashujaa. Umesema vizuri kwamba hapa pameonyesha namna nchi yetu ilivyoshirikiana na nchi za Afrika kwenye jitihada za ukombozi. Pamoja na kwamba sisi hatukumwaga damu, lakini kwa kweli hatukuwa mbali na wenzetu ambao walikomboa nchi zao kwa kumwaga damu. Na makaburi haya ya Kinondoni ni kielelezo cha mchango wa Tanzania katika ukombozi wa Afrika. Nataka kwenye nafasi hii ya kwanza kabisa niseme neno ambalo umenitaka niseme. Tupatunze hapa kwa sababu vizazi vinakuja na vinaweza visijue mchango wa Tanzania baada ya kusoma kwenye vitabu. Kwenye vitabu vimeandikwa, lakini kwa kuangalia kwa uhalisia, hapa ndo mahali panapokuja kuleta uthibitisho kwamba Tanzania ilishiriki mstari wa mbele katika ukombozi wa Afrika. Kazi hii ilifanyika, haikuwa na gharama ndogo, ilikuwa na gharama kubwa. Naomba niagize Kituo cha Urithi na Ukombozi, fanyeni utafiti. Wako Watanzania wengi, inawezekana hawakupigwa risasi ama hawakupigwa bomu, lakini walipoteza maisha kwa sababu ya kushirikiana na wapigania uhuru wa mataifa mengine ya Afrika, na wapo na wengine bado wapo hai. Katika jitihada za kuhifadhi historia, Ni vizuri tusibakize hata jiwe moja halijageuzwa. Kwa lugha ya Kikinga wanasema we should not leave any stone unturned. Tuwatambue wote ambao wameshiriki katika ukombozi wa bara la Afrika. Wapo katika maeneo mengi. Tunawapongeza Kinondoni. Nimeambiwa hapa historia kwamba Baba wa Taifa aliagiza wazikwe kama wanavyozikwa Watanzania wengine kwenye makaburi haya. Huo nao ni mchango na ni upendo, kwa sababu ingewezekana wakazikwa sehemu pembeni, akatokea mwehu mmoja akaamua kujenga gorofa, historia ingekuwa imefutika. Lakini kwa sababu wako hapa pamoja na Watanzania wengine, historia imetunzwa, na mimi nawapongeza sana Kinondoni kwa kutunza historia hii. Sasa twende hatua inayofuata, tuboreshe haya maeneo. Hiki ni kielelezo muhimu ambacho kitaishi milele na milele. Naomba nitumie nafasi hii kukiagiza kituo chetu cha Urithi na Ukombozi, katafuteni fedha, mshirikiane na manispaa ya Kinondoni. Na bahati nzuri manispaa ya Kinondoni sio ya kinyonge kihivyo. Myaboreshe haya maeneo, watu waje wajifunze historia ya ukombozi wa Afrika kutoka Kinondoni, kutoka kwenye makaburi ya hapa Kinondoni, kata ya Ananasifu. Na hili jambo lifanyike haraka, kwa sababu najua uwezo wa kufanya hivyo tunao. Haiwezekani kituo cha Urithi na Ukombozi kikashindwa, halafu ukisema kushindwa utakuwa umemdhalilisha kakangu meya. Meya hawezi kushindwa jambo dogodogo kama hili. Kwa hivyo tunaweza tukayatengeneza haya maeneo, lakini kwa kituo cha Urithi na Ukombozi Afrika, fanyeni utafiti nchi nzima. Wako wapigania uhuru wa Afrika wamezikwa kwenye maeneo mengine Tanzania. Mimi natoka mkoa wa Ruvuma. Kuna makaburi mengi ya wapigania uhuru yako Tunduru, Mtwara, Lindi, mkayatafute, muende mkayahifadhi, yakawekwe vizuri. Yako baadhi ya maeneo amezikwa mpigania uhuru, juu kuna shamba la mihogo. Nadhani tuna muda tunaweza kubadilisha tukayatengeneza vizuri, tukapata thamani zaidi ya kulima mihogo. Kwa twende tukayatunze hayo maeneo, na kituo cha Urithi na Ukombozi, kazi hii ianze sasa. Tutafute fedha popote tutakapozipata, tutafute watu wa kudhamini kazi hiyo, tuyahifadhi maeneo yetu. Historia ni kitu muhimu katika ustawi wa taifa. Tukiwa na taifa ambalo halikumbuki historia, tunakuwa tuna taifa ambalo linapoteza thamani. Ni rahisi huko tunakokwenda mtu asione umuhimu wa hivyo, na mtu ambaye anapoteza historia anapoteza thamani ya nchi, anapoteza kiwango cha kuitetea nchi yake. Tulikuwa tunaongea na mstahiki meya hapa. Leo hii familia za watu waliozikwa hapa wakija, hali haiwi hivi, kwa sababu hawa walipoteza babu zao, walipoteza baba zao, wana kumbukumbu, na kumbukumbu ile kwa sasa hivi inawatuma kwamba wanatakiwa watetee nchi zao kwa gharama yoyote. Sasa ni lazima kitu kama hiki tukifanye na sisi Tanzania. Na ninaposema hivyo ni kwa wapigania uhuru waliotoka nchi zingine na wale ambao walishirikiana nao hapa Tanzania. Kuna Watanzania ambao wametoa mchango mkubwa katika jitihada za ukombozi wa nchi za Afrika. Tuwatambue na maeneo walikohifadhiwa tuende tuyafikie, tuwasiliane na familia, tuyatunze, Watanzania waende wakajifunze, ili tuongeze kiwango cha Watanzania kuipigania nchi yao. Hawa wapigania uhuru walipigania uhuru wa kisiasa na ukombozi wa kisiasa. Sisi sasa hivi tunatakiwa tupiganie ukombozi wa kiuchumi. Hiyo nayo ni vita kubwa. Vita ya kiuchumi ni vita nzito, inahitaji kujitoa. Kwa Kikinga wanasema inahitaji sacrifice. Kwa ni lazima Watanzania wawe tayari. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapoongoza mapambano ya kuhakikisha tunaipigania nchi yetu, anahitaji watu wa kumsupport, watu wa kuwa naye, na watu hao ni Watanzania. Na hawa Watanzania ni lazima wavae uzalendo, ni lazima waumizwe na nchi yao, wawe na wivu wa kutosha na nchi yao. Haya ndio mambo ambayo yanaweza kuwakumbusha Watanzania kwamba kwenye swala la kuipigania nchi yetu ni lazima tujitoe. Inawezekana jambo hili likawa halizungumzwi kwa ukubwa sana na watu wengi, Lakini kwa sababu sisi hapa Kinondoni ndio tuna haya maeneo, mimi natamani tuoneshe mfano. Na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kituo chetu cha Urithi na Ukombozi tutakuwa tayari wakati wote kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni kuyatunza haya maeneo na maeneo mengine yote hapa Tanzania, kwa sababu mlioko kwenye hayo maeneo mnajua maeneo ambako wapigania uhuru wa Afrika wamelala, wamezikwa. Jitokezeni, njooni tushirikiane. Mtakuja kwa Bwana Kadiri pale Boniface, tutapanga mpango. Hatuwezi kushindwa kuhifadhi maeneo walimozikwa mashujaa wetu. Kama tunaweza kujenga majengo ya ghorofa mpaka 35, hatuwezi kushindwa kujenga, hatuwezi tukashindwa kujenga kaburi tukaliweka vizuri tukalihifadhi lisipotee. Na kwa mwendo huo huo wako wapigania uhuru wengine waliopigania nchi hii wengi kwenye vita mbalimbali, Maji Maji huko wapi, ziko nyingi. Tutunze hizi historia, zina manufaa. Inawezekana hatuoni hela ya moja kwa moja, lakini zina manufaa. Na hata hapa Kinondoni, mstahiki Meya, hapa wamezikwa watu wa makabila yote ya Tanzania. Hakuna mkoa ambao ndugu ama watu wa mkoa huo hawajazikwa hapa Kinondoni. Kila sehemu ukienda utakuta huyu wa Kagera, huyu wa Iringa, huyu wa Kigoma, huyu wa Ruvuma, huyu wa Njombe, huyu wa Mtwara, huyu wa Lindi, huyu wa kila mkoa hapa wapo. Kwa hiyo hili eneo, mstahiki Meya, ni la kipekee sana. Ni la kipekee sana. Sio rahisi kupata sehemu ya makaburi ambako wamehifadhiwa watu wa kutoka kila mahali ya nchi. Unakuta ukienda Njombe wamezikwa watu wa Njombe. Ukienda Iringa wamezikwa kwenye makaburi, wamezikwa watu wa Iringa. Utapata mmoja mmoja sana kutoka sehemu zingine ambaye pengine alihamia kule. Lakini hapa unaweza kuona hata namba zinafanana. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana kulitunza. Naamini watu mbalimbali watajitokeza huko tunakokwenda. Tusaidiane, tushirikiane na Manispaa ya Kinondoni, tulitengeneze hili eneo vizuri. Kuna watu hapa wanakuja kufanya ibada, kuna watu hapa wanakuja kupata historia, kuna watu hapa wanakuja kufundishwa, familia zile zinakuja kuunganishwa. Bana, babu yako alizikwa hapa, baba yako alizikwa hapa, shangazi yako alizikwa hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli linaweza kuwa eneo la kiutalii pia. Linaweza kuwa eneo la kiutalii. Inawezekana tuliopo Kinondoni hapa tukaona ni kitu cha kawaida, lakini si rahisi. Mimi nishai kuja kuzika hapa. Siku moja nilikuta maziko yanayoendelea kwa muda huo niliokuwepo makaburi 9. Kwa hiyo ni sehemu inayohifadhi watu wengi wengi sana. Kwa hivyo sisi tutafanya, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kituo chetu cha Urithi, tutashirikiana na manispaa kwenye kuhifadhi yale maeneo ya wapigania uhuru. Lakini wadau wengine, nitoe wito, njooni na mawazo, tuone namna gani tutatengeneza eneo hili, tushirikiane na manispaa ya Kinondoni, tulitengeneze vizuri. Watu wote duniani ambao wanakuja hapa, mimi nafahamu kuna watu jamaa zao wamelala hapa na wao wanaishi nje ya nchi. Kuwe tuweke ka utaratibu kazuri, naamini tutakuwa tumetoa mchango wetu na sisi kama manispaa. Nimalizie hotuba yangu kwa kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuujali na kuuenzi mchango wa wapigania ukombozi. Tutafanya kila jitihada kuhakikisha historia hii haipotei. Tutaimarisha kituo chetu cha Urithi na Ukombozi kitekeleze majukumu haya nchi nzima. Na wakati wote tutashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha dhamira hii inafanikiwa. Wadau hao ni pamoja na ndugu na jamaa wa watu waliolala hapa, nchi ambazo wapigania uhuru wao wamelala hapa, vyama na taasisi mbalimbali. Naomba kuwahakikishia wale ambao jamaa zao wamelala hapa na hawako Tanzania kwamba maeneo yenu yapo salama. Na ndio maana leo katibu mkuu niko hapa na mstahiki meya yuko hapa. Tutayatunza haya maeneo. Na wakati wote mnakaribishwa Kuja kutembelea mahali walimolala ndugu zenu.